Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya Nususi ya Jinsia. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Meresha Witi. Lakini kabla ya kurejelea mada ya leo ambayo ni dhulma katika familia, tuangazie taarifa moja hapa. Ujenzi wa awamu ya pili ya mradi wa SGR unatarajiwa kuanza huku reli ya kisasa ikitarajiwa kuvuta mabogi mwezi Juni. Lakini wakazi wa maeneo kama Suswa wanalalama kuhusu kufungwa kwa mapito ya mifugo, kuvurugwa kwa mashamba yao na vumbi la SGR wanalodai linasababisha maradhi ya kupumua.
Januari 2016, usafiri ulikuwa maeneo la Suswa, wafugaji jamii ya Wamasai wakiandamana kuhusu kuuawa kwa mifugo wao na magari barabarani. Mwaka mmoja baadaye, wanadai mifugo wao bado wamo kwenye hatari hiyo hiyo.
Saizi hata ukiona hizi ng'ombe inapita pale pale kasehemu kidogo sana.
Wanadai kuwepo kwa lango la kambi ya SGR karibu sana na barabara ya kwenda Nairobi kumefunga mapito ya mifugo wao wanaosaka maji na kutishia kusababisha mzozo au ajali.
Tulikuwa tunatarajia atatoa truck moja ya community ya kuzungusha maji kufikia community shule, kufikia watu, kufikia community zikunywe, wacha hata wanyama ya watu peke yake.
Kilomita chache eneo la Suswa, mradi wa SGR bado watazamwa kwa jicho la kulishuku. Wakazi wakidai vumbi kutokana na ujenzi umeleta maradhi sihaba.
Hata ukienda katika mahospitali tuko nazo hapa ya serikali na ya umma na ya kiprivate, yote utaona idadi ya watu wamekuwa wagonjwa since tupate hii reli, wengi sana.
Idadi ni ngumu kubaini, lakini kwenye zahanati ya AIC Olasit, muuguzi akiarifu watoto ndio waathiriwa wakuu.
It's just like any other respiratory tract infections, but it's only that it doesn't go to the lower or it doesn't progress to pneumonia.
Atanas Maina, afisa mtendaji mkuu shirika la reli nchini, alijibu akisema vumbi eneo la Suswa Narok limekuwepo tangu awali. Ujenzi umefanya vumbi kuongezeka, lakini mwanakandarasi ameshauriwa kunyunyiza maji barabarani mbali na mikakati mingine. Aidha, aligusia swala la mapito eneo la Satellite akisema mwanakandarasi ameshauriwa kufungua njia nyuma ya kambi ili jamii ifike kisimani kwa urahisi na mifugo wao wasipite karibu na lami, au kuwachimbia kisima kipya karibu na jamii ili wasilazimike kupitisha mifugo barabarani. Lakini
I have tried to follow out this SGR, and I'm sorry to say so. The most place that SGR may affect ni shamba la Wamasai.
It will have its positive impacts in terms of easing transport from the port of Mombasa to across the region. But why are they so dead end on going through Nairobi National Park? The old railway, the land has not been ceded, the land has not been lost. The original railway is still in place. Kibera is still in place. There is still land there.
Miaka ya 1904, 1905 na 1913 Waingereza walihamisha Wamasai kutoka maeneo ya Nakuru Naivasha hadi sehemu nyingine, na masuala ya ardhi, mifugo, reli na uhamisho bado ni tata sana Umasaini. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.